Leo tupo katika mwendelezo wa ile ziara ya uongozi mkuu wa taasisi ya urithi ya Sharjah au Sharjah Institute of Heritage ambao wako Zanzibar kwa ziara ya wiki moja kuja kuangalia maeneo mbalimbali ya mashirikiano katika sekta hii ya urithi wa kihistoria na mambo ya kale, ikiwemo masuala ya utamaduni, silka, lakini vipi kwa pamoja tunaweza tukalipeleka mbele ili gurudumu letu la mashirikiano baina ya Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale na taasisi hii ya urithi ya Sharjah. Huu ni uongozi ambao upo Zanzibar kwa ziara maalum na wapo Zanzibar kwa shabaha moja kubwa sana. Shabaha yake ni kuja kuimarisha na kuiendeleza ile sekta ya utalii wa utamaduni na urithi wa mambo ya kale. Kwa hivyo leo tulianza kwa kufanya ziara maalum katika eneo la Ghuba ya Chwaka, ambapo wenyewe walijionea kwa macho yao jinsi wanajamii wa Zanzibari wakiendelea kutumia njia asilia za uundaji wa mashua na ngalawa, na jambo hili liliwavutia sana, na wakafika hata kusema kwamba kuna haja ya kuwachukua hawa wataalamu wetu wachongaji wa mashua na ngalawa kwenda Sharjah kuungana na wenzao wa Sharjah ili pia kubadilishana taaluma mbalimbali za uchongaji asilia wa mashua na ngalawa. Lakini baada ya hapo tukafanya ziara maalum katika ile sekta ya utalii wa chakula. Walipata fursa ya kupata na kula na kuenjoy sana vyakula mbalimbali vya Kiswahili ambavyo walitayarishiwa na jumuiya na wanajamii wa Unguja Ukuu. Lakini pia baada ya Unguja Ukuu tukenda kuangalia bioanuwai au ule urithi wa kimazingira, urithi asilia wa mimea na wanyama adimu wa ulimwengu ambao wapo hapa Zanzibar peke yake, kama vile wale kima wekundu, lakini pia mimea mbalimbali ambayo inapatikana hapa Zanzibar tu. Lakini pia hivi jioni tumemalizia ziara yetu kwa kuja hapa katika mashamba viungo, na hapa ndipo walipovutiwa sana, kwa sababu wameona kwamba bado kuna utajiri mkubwa wa elimu na taaluma ambayo wanajamii, vijana, wadau wa sekta hii ya utalii wa kiurithi ambayo bado inahitaji kuimarishwa, kutangazwa, lakini pia kusaidiwa katika namna mbalimbali, ikiwemo namna ya kusaidia katika ujenzi wa miundombinu, namna ya kusaidia katika utoaji wa huduma mbalimbali, lakini pia namna ya kujitangaza katika sekta mbalimbali za kimataifa za utalii unaojali mila, silka, utamaduni, lakini pia ule utambuzi wa mwananchi kama vile wananchi na wanajamii wa hapa Zanzibar.
We are very happy today to be here and to see the real environment of Zanzibar. We have a very old relation, historical relation, in fact, with Zanzibar. And what we saw here today is, we can call it a paradise. And all of our old parents, they used to talk about the herbs and spice which they brought, or which they are bringing from Zanzibar. There is a lot of bridges between us in culture and religion, and a lot of common history also between the Arabs in the GCC, in Gulf countries, and in Zanzibar. Even some roots, some families also, they grow here and they went back after a long time of living in Zanzibar.